Nimeimba kuhusu ukikufa ndo utapendwa. Mastaa kibao ashatumia casket, hata Wachira ashatumia jeneza. It's just that hakuingia. You understand? But it's just a normal thing kutumia jeneza. It's just a normal thing. Ni kama kutumia hata hii mic tu kuimba. Ni prop.
Normal thing.
It's just a prop. Ni mindset yako tu na kufeel like hii kitu nikiwa hai itakuwaje? But inaingilika tu, wala hata haina noma yote. Wameniattack sana, bloggers wamenipost, wasanii wameshangaa, presenters wamenipigia masimu and all that.
Jichimbie sana kaburi. Jitie sana kifo.
Jichimbie kabisa utakufa. Hiyo spirit sijui nini sijui nini sijui nini.
Kataa hiyo roho.
Kataa hiyo roho. Jamani. Kataa hiyo roho ya kifo. Kataa hiyo roho ya mauti. Wengine wananiambia rest in peace.
What's up, beautiful people? Wadau, mambo vipi? Welcome back to Wadau Podcast. I'm your host, Roger. Now, I want to thank you for being here with us. So far, so good, manze. Tunaendelea kusukuma, namba zinapanda. Yeah, don't take it for granted. So, si mnajua hapa huwa sipendi kuchelewa introduction nyingi nini na nini. Huwa napenda tu tunaanza kipindi, tuna dive into the issue of the day. And today I'm honored to have one of our biggest artists, naweza sema hapa Taita Taveta saizi. Eh? Kijana mmoja hivi, Tommy Dee, ndani ya nyumba. Karibu bro.
Nashukuru sana brother.
Nimekuwinda bro.
Umeniwinda sana mzee.
Nimekuwinda bana, nakupigia simu naona tu uko Radio Maisha. Nasema huyu jamaa nitawai interview kweli huyu. Nitawai interview, lakini so far nashukuru manze.
Manati imenata leo.
Nashukuru manze.
Yeah.
Hiki Kiswahili chako unakitoa wapi?
Umumu tu sijua mjini mjini tu tunaondoka. Kokote kambi sinajua.
Ah, very nice.
Yes.
So, kuna pali pingi tunaweza anzia hii conversation, eh?
Yes.
Kuna so many places, lakini nataka to just to pull it back na tuende tu back mpaka background yako.
Yep. Yes.
Kuna followers ama some of my viewers wanaweza kuwa wanataka kujiuliza huyu Tommy Dee ni nani, anatokea wapi?
Okay.
Mtu akitaka kukuelewa kama Tommy Dee anafaa ajue nini kuhusu background yako ndo ajue Tommy Dee ni nani.
Okay. Tommy Dee ni kijana rijali ambaye anatokea Taita Taveta, mjini Voi, kwetu ni Mwakingali. Nimeokoka, napenda God sana. Mimi ni mwanamuziki nilokuwa naimba secular, lakini nikabadilisha mfumo wa uimbaji nikakuwa msanii wa gospel at the moment.
Okay.
And ni kijana ambaye napenda muziki sana, songwriter na yeah, nafikiri ni hizo tu. Yeah, kijana mpambanaji tu anayepambania ndoto zake kwenye muziki. Kijana ambaye ana mambo mengi sana. Mbinde mbinde nyingi, yep. Yeah.
Mbinde zinaonekana. Tutazizungumzia.
Nitakukuta jambo.
Mbinde nazo tutazizungumzia sana. Uliamuaje kuwa msanii ama how did you notice ama realize kwamba mi naweza imba nini? Is it high school nini, shule,
Ni kitu ambacho kimetokana kwenye familia.
Familia?
Yeah, so mimi wa kwanza kuwa msanii kwetu. Na ni kitu ambacho watu wengi hawajaijua.
Kweli?
Yep.
Mama anaimba ama nani alikuwa anaimba?
My Shosh alikuwa anaimba sana.
Shosh.
Shosh.
Kwa anaimba nyimbo gani hizo?
Sasa alikuwa anaimba zile Mwazindika sana.
Oh.
Na yeye ndo alini bless kufanya muziki kwa sababu mimi nimeanza muziki shuleni Mwamunga. Kurap rap pale, kuimba imba, nilikuwa prefect shuleni. So ya Mwamunga.
Mwamunga.
Kuimba imba pale, so nikakuwa serious na muziki, nilikuwa napenda sana kukuwa msanii. Nilianza pale Urban Records. Kipindi hicho ni 2013 baada tu ya kumaliza class 8. Kaanza muziki pale Urban Records. Producer wetu kwa Gaji Junior kama unamkumbuka.
Si Junior namsikia, namkumbuka.
Yeah, so kipindi chenye mimi naanza, watu ambao niliwakuta kwenye game na akina Neto, akina Pesa Tupu, akina Sean D, akina Shalobi.
Pesa Tupu alikuwa hiyo time bado.
Pesa Tupu ni msanii wa zamani sana, hata kabla aumie.
Hadi mimi kipindi naanza kuimba Pesa Tupu ndo star. Pesa Tupu sana ndo alikuwa Tommy Dee hiyo time.
Wow.
Alikuwa star, alikuwa star sana kipindi hicho, yeah. So nilianza na muziki wa secular tu, kurap rap. I was a rapper back then. Kwa na rap sana. Akakuja producer wangu Jijuna akaniambia, "Ah, mdogo wangu basi mimi na feel kama ukising unaweza kupata kitu kizuri sana." Nikafanya secular mpaka 2023 hapo.
Kufanya secular inamaanisha ni umetoa ngoma ngapi za secular?
Nyimbo za mapenzi. Ah, za secular zinafika hata 60.
60.
Yeah. Mimi nimeimba sana mzee.
Nyimbo gani ilitoka ikaenda hivi sana yako ya secular?
Baadaye ile nyimbo ambayo nilifanyaga na Dogo Rich.
Ilikuwa inaendaje? Baadaye.
Ungejua kinikulacho siwezi pona, nimebaki mikula kwa macho nione huruma. Kama naharibu wakati basi niambie, kusema unipendi utaki basi nieleze. Najiona sina thamani, maana kutwa tafarani, moyo wangu wasilani, naumia ndani ndani ninavyokupenda. Mbona basi unaniumiza moyoni vidonda, mbona basi unaniliza, jibu lako baadaye, nasema baadaye.
Au sio?
Yeah.
Hiyo ngoma noma.
Ilihiti sana kipindi hicho, ilipigwa sana, ilifanyaga nikaenda media nyingi sana, kaenda Mambo Mseto wapi, Milele wapi.
Ah.
Hiyo ndio ngoma ambayo ilifanya Tommy Dee akawa Tommy Dee sasa. Yep.
Na hiyo success yote na kufanya hizo ngoma zote, mbona uliamua kutoka secular sasa?
Secular mimi haijanipea success. So secular ilinipaga umaarufu.
Umesema imekufanya ukaenda media nini? Umaarufu ni tofauti.
Umaarufu, yeah. Umaarufu ni tofauti sana na success. Success na itafsiri kama vitu ambavyo umevimiliki na umevipata kupitia career yako. But kufahamika ni is just a blessing kwamba watu wamenijua. Ushanielewa? Yeah, so niliona secular kwangu manze haiwork. Most of people wenye wananizunguka wananiambia, "Ah, Tommy Dee, hata wewe unaona kabisa ufanani na secular. Hata kwa muonekano wako tu ufanani nayo."
Kunywa mambo uraibu ule ulevi nini?
Ah, si vitu vyangu. Ah, si vitu vyangu hivyo. Si vitu vyangu. Lakini sasa kipindi hiki nafanya secular, niligundua kuna changamoto nyingi sana nikifanya secular apart from nikifanya gospel. Kwa sababu mimi ukinisikiza ngoma zangu kipindi kile nikiimba nyimbo zangu za mapenzi, sometimes nilikuwa napigaga pigaga ngoma za gospel moja moja. Yaani kipindi nikiwa secular nishaimba gospel karibu tatu. Nitafika, nyimbo nyingine hapo ilikuwa inatoga na kuombea na mama. Ushaona? Nikaona nikiimba nyimbo ambazo zinaongelea God zina deliver vizuri. Nikasema let me try. I met this woman of God anaitwa Joy Mbai from Taveta. Alinimita akaniambia, "Tommy Dee manze napenda," it was 2024 I think. Naambia, "Tommy Dee, napenda unavyofanya. Naweza tamani sana tufanye kitu." Nikamwambia, "Why not?" Tukaenda Nairobi pale kwa Sean, tukafinya gospel moja inaitwa Unanifaa. Hasa siku yenye tunaenda kwa distribution company inaitwa Cramp. Cramp, sijui Cramp hapo karibu na Mama Lucy. We met Lady B. Lady B akaniangalia, nilikuwa nimevaa vipuli nini.
Vya kubandika vile.
Kunimeet tu akaniambia, "You looking good. Are you a gospel artist?" Hiyo siku walikuwaga pale wasanii wa gospel tu. Ushanielewa? Walikuwa pale wasanii wengi mpaka Solomon Mkubwa yule mwenye mkono. Walikuwa mastaa kibao pale, ushanielewa? Joy Mbai akaniambia, "Tommy Dee, unaona? Ukifanya gospel unaweza enda mbali zaidi." Pale wakaniombea sana pale kwenye hiyo kampuni wakaniombea sana, wakaniambia, "Mdogo wangu, try kufanya gospel." Nikasema da, sawa, kaombewa, ka change, kavua vipuli, nikasema let me do this. After nimerudi mtaa nikajifikiria sana, nikaona hii kitu niache au nirudishe vipuli vyangu tuondoke. Nikasema let me try.
Kwani vipuli ndo vinaashiria usecular na ugospel ama kulingana na hiyo time, kulingana na vile muonekano?
Ah, unajua kuna kale kaimani ka kwamba msanii tu, ushanielewa, of which earring haimaanishi kwamba wewe si msanii wa gospel, kwa sababu mastaa kibao wanavaa earring na wanaimba gospel na wengine ni gospel ministers. It is just that ni culture tu, unajua ule ni urembo tu kama
Ni culture ama because pia kuna nimeona artists na pastors wengi bado wana tattoo, lakini hapa ukiweka tattoo unaambiwa, ah, wewe uko duniani.
Yeah. I think Africans tuna judge zaidi.
Hatutaki kujua kile kitu chenye mtu yuko nacho, una judge kitu unaona na unasahau kwamba urembo ni starehe, ni kitu ambacho mtu anapenda, ni kama kuvaa sai, ni starehe tu, sio lazima. Umenielewa? So after that nikasave, nikafanyaga hiyo ngoma na yeye, nikafanya Niombee. After nimefanya Niombee, ile song yangu watu wengi wanapenda kuita Kiswaswadu. After kufanya Niombee, kupigie maana kitambo tuongee, kila mtu yuko busy, yuko busy, yuko busy.
Nimezima kiswaswadu nikupigie.
That song ilishoot. Paka nikaona maceleb, paka mastar mazee wananipost, akina Nyota, akina Presenter Kai. What a minute. Kwani ni hit song? Kwani naweza hit huku? Nikakaa nikafanyaga Jiamini, ndio ika blast ba.
Jiamini mwenyewe.
TikTok kuna 70,000 people wamefanya challenge. Kasema, we huu muziki we niacheni jamani. Nikakomalia hapo hapo kwa gospel. Nikaokoka vizuri, nikanyoka, nikakuwa msanii wa gospel rasmi. Yes.
Uliokoka kwa sababu uliona mziki unafanya vizuri, mambo ya kuokoka
Unajua kuna kuokoka kwenye real life na kuna kuokoka kwenye muziki. Nilifanya ile decision ya kwamba muziki wa mapenzi sitaufanya tena. Umeelewa? Though kulikuwa na challenge because hii time yenye naachana na secular naingia gospel, nishafanya song na Susumila na bado haijatoka.
Na yeye anataka itoke.
Kipulupulu. Na yeye anataka hiyo ngoma itoke. Na mimi pia nataka itoke maanake it's a hit song.
Ngoma nzuri.
Nikapiga piga, nikapiga piga mawe hapa katikati, ma gospel manini. Nikaja nikafunga macho nikasema ili mradi huu wimbo sio wa matusi, it's just a love song. Na mapenzi Mwenyezi Mungu ndo alitupa. Nikafunika kombe, mwanaharamu akapita. Sasa ningefanya nini? Nikaachia.
Hiyo ngoma iko.
Iko ilishatoka Kipulupulu, iko YouTube. Kwanza piga luku mama, nataka tutoke na wewe leo, nina jerobuku mama, tutapombeka. Kwetu Davida kuna milima, vipulupulu viboki.
Nimeiona, nimeiona, nimeona, nimeona.
Amenikamata kama na nimekamata, ameniweza katoto kamelaini.
Ah, ngoja, buda uliko gospel hapo.
Yeah, so tatizo. Itakukuta jambo.
Unasingilwa sana hapo kwa nini?
Usiwaze.
Ah, that's a good nini, good story.
The problem is that mazee wasanii wa gospel wataita wanipendagi. Sijui kwa nini. They just don't like.
Kina nani hao?
They just don't love me.
Nani huyu? Nani akupendi?
Ah, umemtaja wewe. Sijamtaja. Ah, ni ile tu unaangalia tu treatment kwa groups ambazo tuko wote, the way wanavyoni treat, tukikutana the way wanavyoniongelea, unajua.
Kwani wasanii wa gospel Taita wamebaki kina nani sasa? Maana Shalobina, Sean D walitulia, kina KD wametulia, kina nani?
Wale hang. Ehe.
Unajua mi by the way sahii hapa nasikiza tu Pesa Tupu ndo msanii, kina Fresh Lay.
Aha. Aha.
Yaani wasanii, na kuna mzee alikuwa ametoa album, huyu jamaa anaitwaje huyu huku mwenye release album huku Bura? Ni Mwambi ama ni
Sami Mwambi ama nani?
Sami Mwambi mwenye ameimba story ya kuna ngoma fulani na trend hivi, lakini kuna flavor. Yani sijapata kuona. Unajua kama ile time vile umesema, kama ile time ukitoka mziki kulikuwa na wasanii yani wengi, unaona?
Yes. Na soko la zamani lilikuwa soko.
Kina Neto, kina Shondi, kina kulikuwa na msichana alikuwa anaimba, Shy G.
Sasa hivi Shaiji. Angolo wapo koka kwekeri, zina mzima.
Manze, Shy G yuko wapi?
That girl.
Ushapata naye?
Shaji nilimekutana naye sana, huwa anatamani sana tufanye kitu ila nafikiri ni timing tu. Nampenda sana.
Ako Voi ama ako wapi for Shy G?
Na shuku yuko Voi, maanake kipindi nilikuwa naona naye alikuwa Voi. Ila nafikiri mara siku hizi yuko hapa Mbololo hii.
Oh. So unasema kwamba reception ya wasanii wa gospel kukupokea haijakuwa mzuri.
Yes. Haijakuwa nzuri. Ni vile I think wana feel like mi ni yule msanii wa gospel, nimekuja kwa gospel na mbwembwe mwingi, alafu wana feel ni kama siko spiritual.
Oh, huribashanta sana.
Yeah, but sasa mimi wanashindwa kuelewa I'm not a gospel minister. I'm a gospel artist. Ushanielewa? And me I motivate people about God, about life. Mi nakuonyesha tu reality ya life because mi ni kijana. Mi si mzee. Mi ni kijana. So lazima nikae kama kijana, ni sing kama kijana na nikupatie word ya God kama kijana. But ukiangalia mashabiki zangu wengi, 50% ni watu wazima. Kumaanisha gospel artist kunikataa ni uzembe wake tu. Ushanielewa? But it's okay. Unajua mwisho wa siku ukiingia kwenye soko lazima kuwe na competition.
Hata kama mnaongelea ni madhabahu, bla bla bla, it's a competition. Nikitoa hit song, ihit na yako si hit, hata kama wewe ni gospel minister kuna vile utakasikizia. Umeona? Ya, na mara nyingi unakuta tu hawapendi tu kuona fulani ndo anaenda kuliko fulani. Yes, but ni vizuri tu uappreciate mtu, ukubali ile kazi yake. Appreciate tu art ya mtu. Yeah, huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Yeah, just tumia tu akili yako, just be creative, omba Mungu akupe good ideas, utafika. Mimi ndo msanii wa kwanza kuleta singeli gospel Coast.
Ngoma gani hiyo singeli?
Njoo uombewe.
Eh?
Njoo uombewe.
Njoo uombewe bado sijaipata hiyo.
Utaipata. Hata kwetu hapo utaipata.
Kwetu hapo nimeisikia.
Yes. Hiyo ni ngoma ambayo ni gospel ya singeli. Like mi sipendi kufanya vitu kwa sababu vinafanywa, nafanya vitu kwa sababu I think vijana inabidi tufanye vitu vingi kumrepresent God. Umeelewa? Yeah, kwa sababu mi napenda kuwa true. You understand? Ile juu sana nimekuja gospel ndio sasa nianze kukua mtu nashindia hapo Yesu Yesu sana. I love God, I love Jesus, but kuna wasee wenye wanafanyia hiyo kitu best. Wacha mimi nistick hapa kuonesha vijana manzee, Mungu ndo kila kitu. Tanguliza Mungu kwa hustle yako, ombea wazazi, ombea marafiki zako, ishi na wasee poa.
Unaenda church gani?
Liberty Church.
Voi.
Yes. Kasarani.
Kenya unasema na resonate nacho in a way kwamba ni mi nishaikuwa kanisani nikawa na train kuwa pastor. As a youth pastor.
Okay.
Manager wako haamini, lakini story ni yangu, si yake.
Meneja mwache hivyo hivyo.
Nilipomaliza chuo campus, fourth year, nili join church fulani hapo huko Kilifi huko, nikakuwa youth, so nilikuwa mchungaji wa hapo alikuwa ameona, ah, huyu jamaa anapenda kuchambua neno, in a way ilikuwa interested. Na mimi nikamwambia mimi niko interested, nataka niingie kanisani. Hata nilimwambia, by the way, hata sitaki kufuatilia career yangu. Mimi naona nikiingia hapa kanisani fresh, Mungu ashaniita. Nataka niwe hapa. Kwa hivyo nikakaa pale mwaka mzima, akanifanyia, so nilikuwa nafanya kama 3 years pastoral trainee, nikuwe mwaka mmoja, wa pili ni pande level tofauti, wa tatu nikimaliza napewa ministry fulani. So one of the things ambayo nimeobserve, na hiyo church ilikuwa young, ilikuwa ni church ambayo target yake ni campus students, eh? So wakigrow utakuta kuna campus young guys wanakuja, huyu kuna vile anavaa, atakuja amevaa ragged, mpaka ilikuwa inabidi saa zingine nikipewa opportunity ya kupreach na preach niko na ragged trouser, unajua, kwa sababu yule jamaa akiona na preach ana feel, ah, I belong here juu huyu jamaa anakaa, tunaweza relate, unaona. But sasa utakuta vile umesema kuna wengine ambao they feel wamekaa sana katika wokovu, wanafeel, ah, nyinyi mnaharibu, hiyo haifai kuwa hivyo. Lakini I think Bible inasema kuna watu wengine wanakunywa maziwa, ndo baadaye wakigraduate wakule nyama. Sasa wale ambao wanakula nyama wanalazimisha hawa wa maziwa waanze kula boboro, unaona.
Wakimbilie kwa nyama.
Lakini sasa ndo wanakuwa ndo bado ni watoto, ni wachanga katika imani.
Kweli, kweli.
The best thing they can do ni ku motivate na ku cultivate na si ku point fingers za kwamba don't do this ama do this. It's more about where can we help kuendelea kugrow, kukupatia platform, opportunity, kupatia pia grace because utaanguka kidogo.
Mimi nishafuata kama wasanii wawili watatu tu wa gospel ambao ni mastaa hapa Taita Taveta na ni nguli hapa Taita Taveta. Mi namfuata tu msanii mwenzangu, mwanamuziki mwenzangu. Hawapendi kuitwa wasanii.
Oh, ni
Mwanamuziki wa gospel, mwimbaji, wanasemaga ni waimbaji wa gospel.
mwanamuziki wa gospel. Watumishi.
Watumishi wa Mungu. Mimi nikamfuata nikamwambia, mtumishi wa Mungu, mimi naweza tamani sana ukuwe kama mwalimu wangu na mentor wangu kwenye safari ya career yangu ya muziki wa gospel. Ushanielewa? Akakubali. But after some time akakuja akanikataa. Kuja kufuatilia reason, nikakuja kugundua ni kwa sababu ya muziki ninaoimba na jinsi ninavyokaa. Appearance, yani the way ninavyovaa na jinsi ninavyokaa. Naambia mi siwezi vaa chain, mi siwezi kuwa hivyo, siwezi vaa miwani kama wewe, so kutembea na wewe inakuwa ngumu. Nikamwambia mimi sitaki kutembea na wewe. I love Joy Mbai, by the way. Joy Mbai huwa ananipenda jinsi mi nilivyo. Anajua kabisa huyu ni kijana. Mi Mimi na represent youths. Hawa wasanii wakubwa wa hapa Taita Taveta ambao ni gospel artists wana represent millennials, watu ambao ni watu wazima 35, 40 kuendelea, you understand? But ule mtu ametoka high school, mi nitamfeed God aje? Msee mwenye saizi ako campus, nitamuonesha God anaweza aje? Nitamwimbia gospel inayokaa vipi? You understand? So nikakuja kuunderstand hawa wasee hawanielewi. Umeelewa? That's why up to date nikikwambia sijai kuperform kwa church wala kwa crusade hata moja, you won't believe. Sijawahi. But I'm 100% sure mi ndio msanii wa Taita Taveta wa gospel anayefanya vizuri zaidi.
Kweli? That is not.
Umeelewa? Siimbi kwa crusade, sijaitwa kwa crusade, sijaitwa church kwenda kuperform, but na mi ndo msanii nafanya vizuri sana wa gospel kwa county. Na ndo msanii bado ambao naongelewa vizuri sana. Naangaliwa sana na watu wengi. Hiyo inamaanisha kwamba God anakubless ukiwa kwenye huko. Si lazima ufanane na watu wengine. Ushaelewa? And mi nawapenda, sina noma na wasanii wote wa gospel na waheshimu. It is just that wapunguze kunijudge. Kuna hadi mwingine aliniambia, "Tommy D, hebu nionyeshe ngoma yako moja ishaifanya mtu akaokoka. Ngoma yako moja yenye ishai bless mtu." Nikamwambia nenda kwa YouTube channel yangu ndo kasome comments. Watu ambao wameshaokoka kupitia nyimbo zangu. It's just because umefanya ngoma moja sasa imehit, imefikisha 1 million views. Sasa unaona we umeokoa watu wameenda mbinguni, umesahau bado tuko duniani. So kitu ambacho kipo ni kwamba tupeane tu respect, tusapotiane tu, tukuwe na moyo mkunjufu, tupige tu iriba pamoja. Yeah, tu praise tu God vizuri tu bila mambo mengi. Yes, usini judge kwa sababu mi sijui out of church unafanyaga nini. Yeah, don't judge me.
Remarks zako zinakaa similar na many gospel artists ambao they try to brand themselves around maybe kutengeza mziki ambao unaenda na wakati.
Yes.
Because nimekuwa nikifuatilia kama huyu hitmaker wa Olodumare, Joel Lwaga.
Joel Lwaga. He's my mentor. He's my favorite gospel artist. Yes.
Joel Lwaga alikuwa kwa interview akasema kwamba idea ya Olodumare alipewa na Diamond. Sijui kama uliona interview.
Sijawahi.
Alisema Diamond alimwambia, "We tayari watu wanakujua kwa vocals zako, lakini mdundo wako umekuwa common, umezoeleka, so you need to do something." Ndo sasa alipotoa "Oi, baba, dole, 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 dole." Anasema alipopewa hiyo idea aliipokea na Diamond akaifanyia kazi, na ndo Olodumare ikaja ikamtoa. Baada ya zile nyimbo zake zilikuwa zina "Baba umejua kunifurahisha", akitoa nyingine "Yote mema", lakini alipochange ile ikawa ikapokelewa in a different way, watu wakasema, "Ah, nani huyo tena?
Aisha. Watu wakampokea.
Ah."
Tunabaki hapo hapo, lazima tuende na wakati kwa sababu miaka inasonga. Ndio maanake kumekuja TikTok, iPhone zinatoka mpya kila siku, vitu vinabadilika kila siku, vizazi vinabadilika kila siku. Kuko paka na AI sasa hivi. So mi sitaki kubaki huko nyuma. Hapana, nimeanza mziki zamani, lakini mi ndo msanii ambaye kizazi ambacho nimeanza nacho, wenye tumebaki hatufiki hata watatu. Actually ni mimi, Nyota Ndogo na Pesa Tupu ndio tumebaki, wasanii ambao tulianza mziki zamani. Hao wengine wote hao ni watoto wa juzi ambao wamekuja wametupata kwenye game na bado tunafanya vizuri hata kuwaliko watoto wa sasa hivi. Ushanielewa? Kwa sababu gani? Nakubali kubadilika kila wakati. Mi nabadilika kila muda, yaani wanachokitaka na kitaka haishi mpaka ishe. Sijui unanielewa?
Najaribu kukuelewa. Najaribu sana kukuelewa na hiyo msemo.
Yeah, so sitaki kubaki kuwa msanii wa zamani kwa sababu sasa eti nimeanza zamani na switch na muda kwa sababu miaka inasonga. Watu wanataka fresh mind, fresh sound, good music, umeelewa? So mi sitabaki hapo kwa sababu mnasema wasanii wa gospel sote tupige masuti kila wakati, suti kila wakati. No, that's not me.
Ni kenye unasema bedhe ni kitu nimeobserve, because even nilikuwa na msanii kama Neto.
Yes.
And Neto is a big artist. Neto was a big artist.
Yes.
Alikuwa ako na ngoma hits zenye bado leo nikiweka hata ngoma yake moja bado ni ringtone yangu. And one of the challenges ambayo nilinotice na Neto ni kwamba kwenda na wakati, wakati kuna mahali ulikuja ukampita.
Yes.
And alikuwa zile enzi za kuzungusha CD.
Yes.
Baada ya corona watu wameanza kustream music. Hakujua tuna stream vipi, ama maybe hakutaka kujua sasa hii CD hazinunuliwi tena, watu tutawauzia nini? Tuta capitalize vipi on streaming? Na pia so anakwama hapo. So if I can't sell CD, maybe I can't get money. Now I can't get money, I can't produce. Now I can't produce, I need to look for something else to do, nianze kufanya biashara. Ndo mziki umepotea.
Umewacha.
Hakukuwa faster kujua now that mziki umeenda streaming, nafanyaje, najiongeza vipi, ama naendaje na huo wakati ni catch up. Sasa ndo vile umesema, yani as time moves, sahii AI imeingia.
Kweli.
Nyimbo nyingi nimezisikia za AI tayari.
Kweli.
Hujui artist ni nani, lakini najua mimi tayari nikisikia najua hii ni AI.
Kabisa.
Sio watu utakuta ngoma imepigwa kwa station fulani, lakini singer ni anonymous, ni AI. Unajipanga vipi ku catch up na hiyo sasa wewe mwenyewe?
Mimi naipenda sana AI. Hata leo nilikuwa nasikiza nyimbo za AI, but you can still be a good creative artist ukaproduce mziki mzuri na watu wakakuelewa. You understand? AI haiwezi kukufanyia wewe siku mkali. AI tumia kwenye picha, kwenye maybe visuals and all that, but kwenye music kutumia AI kwangu ni ngumu, kwa sababu nang'ang'ana sana mwenyewe, nataka kukuwa msanii wa kuimba live.
Originality.
So hiyo time ya AI, kuimba na AI kwangu mi itakuwa challenge sana. AI maybe producer maybe a sample beats za AI and all that hivyo, lakini eti AI kwenye mimi nitengeze nyimbo niweke kwa AI, ah, siwezi.
Originality, maandishi.
Originality napenda sana, naandika sana na nasikiza wasanii sana. Yani kama kuna mtu anasikizaga wasanii, mi nasikiza nyimbo za wasanii upcoming sana, nasikiza nyimbo za mastar, secular, gospel, nasikiza mziki sana. Ndio maanake nimebaki kwa game muda mrefu, kwa sababu napenda sana kujifunza, napenda sana kulearn. Kitu ingine ambayo inafanya wasanii wanakuja afu wanapotea, most of artists wanapenda kufanya kazi peke yao. Huwezi fanya kila kitu peke yako, you understand? That's why I have a manager, you understand? Kufikia kwenye nimefika, kama si manager wangu kunisukuma kwa vitu vya hapa na pale, vitu vya hapa na pale, nahisi kama ningekuwa niko nyuma sana kidogo. Yani kwa huu muda ambao nimefanya vizuri, ningekuwa nimechelewa sana, kwa sababu kuna decisions zingine mimi zinanishinda kuzimake. Umeelewa? Inabidi hii manager push, ifanyike, hii ifanyike, hii ifanyike. Kuenda na wakati ndio kazi ya manager inakuja hapo. That's why niko na manager amesoma, kwa sababu naamini mtu mwenye amenizidi miaka, knowledge, mtu mwenye ako busy kuresearch vitu, inakuwa rahisi mimi kukuwa msanii tu. Ushanielewa?
Hivi vitu vingine afanye.
Ya vitu vingine tu yafanye. Umeelewa? I think huko unajua kama nitakuwekea mezani meneja kwa sababu ulinicheki tu mwenyewe, lakini kwenye kukuja lazima ni kama litanikuta jambo, inabidi meneja hapa.
Ah, nitajua hapo sasa unaanza ku
Ushanielewa? Ni mtu ambaye mara nyingi ana handle social handles, ana handle digital platforms, vitu za hapa na pale, vitu za hapa na pale. Kama sio kukuwa naye, pengine saa hii ndo ingekuwa sisi nang'ang'ana kuweka mangoma Boomplay, kuweka sijui wapi, kuweka sijui wapi. But hizo ni vitu ambavyo kabla project itoke anakuwa ashashughulikia, ashashughulikia poster, ashashughulikia hivi, interviews tushapanga hiki na hiki na hiki, strategies tushapanga hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo nafanya msanii unakuwa mwepesi wa kufikiria ngoma kali. Yeah, kwa hivyo msanii kufanya kazi peke yake, eti unasema we ni one man army, haiwezi. Haiwezi. Ni ngumu sana kumwona successful artist hana manager. Ni ngumu sana, huwezi muona, ni ngumu sana.
Sure.
Yeah, kuna decisions zingine zinakuwaga ngumu sometimes. Manager anaanza kukubania kitu, akwambia hiki usifanye, usifanye hiki kitu, hii show usifanye, hii interview usifanye, itakuharibia, hiki usifanye, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Usiende hii show.
Na kila kitu ambacho unachokiona Tommy Dee amekifanya kimetokea mpaka kakuja kuongelewa, ni kitu ambacho kishajadiliwa zaidi ya miezi miwili mitatu iliyopita. Ni kitu ambacho tunajua outcome ilikuwa iko hivi. So tuko well prepared mentally, umeelewa? So kwenye growth yangu ya sanaa yangu ya this time, kama si manager wangu Solo, ingekuwa ngumu sana kufika kwenye nimefika, kwa sababu sikuwaga na manager.
Ulikuwa una manager before?
Nishakuwa kwenye management kadhaa, but hazikuwa favorable kwangu.
Favorable inakaje? Ama
Hawakunielewa. Unajua sometimes inabidi ukae na mtu ambaye anakuelewa. Out of camera, out of music, anafaa anakuelewa.
Mna vibe.
Tuna vibe, ananielewa, anajua kabisa msanii wangu inabidi akili yake ikuwe imesettle ndo afanye kitu. Kwa sababu ukiwa na stress Ni ngumu kurecord, ni ngumu kushoot, ni ngumu kupromote project. Kwa hivyo ni mtu ambaye lazima anaangalia mental health yangu sana, nikuwe nimesettle vizuri, niko stable, ndio kila kitu kiende through.
Kazi nzuri, kazi nzuri anafanya.
Ndio ulevi, pombe pombe, watoto watoto hawa nini, inabidi vitu vibalansiwe vizuri ndio kila kitu.
Ah, kwa hivyo anakubalansia kama uko na mtoto mweupe leo, kesho mweusi.
Litakukuta jambo wewe.
Manager unajaribu kabisa. Usilemee sana upande mmoja.
Ni mbaya.
Right, that's a good thing.
Yes.
Nilikuwa bado nikirudi kama kwa nani, sijui kama unaweza nitilia nini hapo, nikirudi kama kwa msanii kama Neto. Neto nadhani anaweza rudi game ama ni vitu gani anafaa kuweka mahali hivi?
Inawezekana sana. Sana tu. Inawezekana kabisa. Kabisa tena.
Kweli?
Kabisa tena. Hata mimi nikitaka kumrudisha namrudisha.
Sasa tumrudishe basi.
Inawezekana sana kwa sababu Neto ni mtu mwenye mimi ananipenda.
Nataka nitafute studio hivi nzuri tumpeleke Neto.
Basi imeisha.
Sijui tuanzie wapi. Mimi namkubali, namkubali long time, namsikiza.
Aha, sana sana sana. Yaani ilikuwa dream yangu kuimba naye mpaka nilimsumbua sana. Sana.
Mlifanya naye ngoma?
Ilishindikana kwa sababu ya mambo mengi.
Mambo mengi. Kweli. Kweli.
Nilijaribu mpaka family members wake kumtafuta nini, nimemtafuta. Kaona huyo atanitokea puani, acha tu nimwache tu.
Tutaifanya lakini tutaifuatilia.
Tutaifanya. Yeah, hiyo nitafanya bila hata mambo mengi.
Tutaifuatilia hiyo. Kwa sababu kuna nilimwambia lakini kuna vitu bado hatujaweka vizuri, lakini najua bado he still has a lot of potential.
Mashabiki wanampenda sana.
Sana.
Ni yeye tu ajue jinsi ya kurudi kwenye game.
Na uzuri mtatuombea now that umeokoka. Itabidi utuombee.
Nitatwanga ilo mbili moja hapa hatari.
Itabidi utuombee.
Noma sana.
Wewe ni mtu wa familia?
Familia kivipi?
Yaani una bibi, watoto nini?
Personal.
Personal sana.
Anything to do with my private life huwa haikuji huko.
Okay.
Ishiaga huko huko kwenye iko.
Very nice.
Yes.
Poleni wadau.
But I'm a gentleman, I'm a man.
That's good.
Yes.
That's good. Nikienda bado kama tuko Tanzania. Tanzania kuna wasanii wengi, kama kila familia iko na msanii pale. Wasanii ni wengi wanatoka secular both na nini upande wa gospel. But my observation imekuwa gospel watu wengi wameanza kuembrace sana nyimbo za live. Umetaja mambo ya live.
Okay.
Huo mtazamo unauchukuliaje? Kuna mahali utafika uanze kufanya pure live band?
Nishaanza kufanya hivyo vitu kwa sababu tayari hivi nina washikaji zangu ambao tunaendelea kuzungumza, nataka kuanza kuingia zoezi. Napenda sana live kwa sababu live inakuongeza pumzi, inakuongeza confidence, inakuongeza consistency ya kuweza kumaintain sana kwenye stage. Kwa sababu kuna show zingine unaweza itwa bila watu wengine, ni Tommy Dee tu. Alafu umeambiwa 3 hours na umelipwa vizuri, wamekidhi vigezo vyako. Tamasha hilo hapo. Unakuta wengine ambao tulikuwaga secular tuligusagusa vitu call 45 minutes call imezingua. Lakini ukipiga zoezi sana unaweza enda hata 1 hour, 2 hours. So live ni nzuri sana. But live inakuwa nzuri wakati wewe bado unatoa hit. Toa hit song ndo ujifunze live. Ukifocus na live peke yake kuwafikia watu wa TikTok ni ngumu. So lazima utie mawe sana ndo upige zoezi.
Na ile ngoma yenye inarekodiwa tu live, ile kama za kina Israel Mbonyi, zile zenye ziko live tu ndo hit hiyo tayari. Hizo zinakuwaje?
Ndo hit hiyo, lakini sasa kwangu mimi kumobilize watu wote hao karibu watu 200, timu yote hiyo,
Timu yote hiyo, production, band, choir.
bado mi sipendi kujisumbua kwenye kitu ambacho bado sijafika. Ya, nitatoa nyimbo zitafanya vizuri. Nikipata nafasi na fursa ya kufanya hivyo nitafanya, kwa sababu uwezo ninao. I'm talented and I'm still young, so nitafanya.
Yeah, nice.
Yeah.
Ni msanii gani una look forward to, yani ungesema huyu nikiwahi pata nafasi, tuanzie na Kenya alafu tuende labda outside ama somewhere else? Tanzania.
Guardian Angel, Guardian Angel, yeah.
Guardian Angel.
Nampenda sana, napenda anachokifanya. Tunaongeaga tu hapa na pale. Yeah. Namuotea sana, asijichanganye kwenye biti.
Kweli?
Tukikutana kwenye biti moja Atajua natokea Taita Taveta.
Una vitisho sana unajua.
Si ndio?
Yeah?
Nampenda sana, alafu ni msanii ambaye ndio msanii mkubwa wa gospel Kenya.
Kenya size.
Ndio msanii mkubwa wa gospel Kenya, mwenye hiti nyingi. Unajua unaweza kuwa msanii mkubwa ndio, lakini hiti kama tatu. Yule ana hiti nyingi. Yaani yule anaweza perform 2 hours hits tu.
Album.
Ushanielewa? Yeah, ashafanya vitu vingi sana kwenye gospel na wasanii wa gospel tunajivunia na Kenya tunajivunia. Kwa hivyo naweza tamani sana kufanya kazi naye. Sana sana sana. Yes, nilipitia pale Waingo Farm nikamkosa last month.
Okay. Ah.
Litamkuta jambo tu namtafuta.
Waingo Farm iko wapi?
Iko kama unaelekea inaitwaje huko. Before ufike Nairobi kuna katown kana kuaga hapo, sijui kanatoka aje. Hapa kuna kuaga na maandamano sana.
Kitengela.
Kitengela. Before ufike Kitengela hapo. Nini ya Waingo Farm iko hapo. On your right ukiwa unaenda Kitengela.
Okay.
Yes.
Tanzania?
Tanzania msanii wa gospel na wakubali wasanii wengi sana. Akina Rose Muhando, Joel Lwaga, huyu toga nani? Haupendi kushindana mwanadamu. That guy.
Guardian Angel. No, good luck.
Good luck.
Goes but.
Yeah, nawaangalia wengi sana kwa sababu mwisho wa siku ndo mafaza ambao tumewakuta kwenye muziki, kwa hivyo lazima tuangalie. Yeah, nasikiza nyimbo zao na wapenda. Ikitokea nafasi tunafanya. Nashukuru nilibahatika kufanya kazi na Elishama Wachira, ni msanii mkubwa sana Tanzania. We are looking forward the way tunavyofanya video ya hiyo project, but audio ni nzuri na ngoma imefanya vizuri sana, so nawapenda Tanzania. Nikipata opportunity ya kuimba nao hata wote, nitaimba nao tu single single mpaka niwamalize, kwa sababu ni wakali na tuna kitu ambacho tunaendana. Yep. Najifunza vitu vingi sana kwenye mziki wa Tanzania kwa ujumla, mpaka hata wasanii wanaoimba secular, kwa sababu gospel pia ni biashara. Ingekuwa gospel mziki ni biashara, ingekuwa gospel mziki wa gospel sio biashara, ingekuwa wanaimba alafu tuna record alafu tunaenda kuimba kanisani tu.
Muziki ni biashara wenyewe.
Lakini kwa sababu ni biashara, ndio maanake tuna submit songs kwa digital platforms, ndio maanake tunatumia ma YouTube and all that. So unajifunza vitu vingi sana kwa kila msanii ambaye anafanya vizuri.
Tuongelee hapo kwa biashara. Ni mbinu gani za kumonetize? Eh? If kama kuna msanii anataka kuchipuka sahihi, what do they need to know about monetizing their music?
Okay.
Kenye wewe unajua.
Chenye mimi najua. Actually, for now I'll be briefly kwa sababu about kumonetize my songs, distributing my songs, manager wangu ndo anafanya hizo kazi kwa sababu ndo kazi yake.
Okay.
Anaitwa Solo Biz, unaweza kumcheki pale TikTok, atakupeleka na mtaratara. Ukimcheki tu Solo Biz pale TikTok, Facebook, Solo Biz, anaweza kukusaidia kudistribute projects zako.
Okay.
But companies zipo. Kuna Labelcast, kuna DistroKid, companies ni mingi. Ukidistribute ngoma yako inaweza ikafika wakati hata usitegemee show kabisa, kwa sababu streams zinalipa, zinaingiza kitu.
Zinaingiza.
Boomplay, Mdundo, Spotify, wapi wapi, zote hizo zinaingiza mkwanja. Kwa hivyo kumaanisha ukipromote ngoma yako vizuri, ikifanya vizuri kwa hizi ma digital platforms na hizi ma social medias, ikifanya poa, unakuta wewe hata usipopiga show hata mwaka mzima uko tu mafutani, unaishi vizuri. Kwa hivyo wasanii wasifumbie macho anything to do with hizi digital platforms. Unaweza kunicheki as Tommy Dee Jones kwa all digital platforms, Facebook, TikTok. Unaweza kunicheki kama umeshindwa kumpata manager wangu, nitakupa namba yake, utampigia simu, atakuonyesha jinsi unaweza ukadistribute project yako and all that, na ukapiga maokoto. Yes, msanii usilale njaa na uko na nyimbo kali. Yes.
Mi pia nilikuwa naimba kitambo. Na niko na nyimbo pale Mdundo, sijui sahii imeingiza kama 2,000 hivi na 300 hivi.
Mdundo.
Kitambo wakati tukiweka nyimbo Mdundo, mdundo.com.
Enzi hizo.
Enzi hizo tukiwa tunaimba ile tunaimba high school nini na nini na nini, tukafanikiwa tukaenda. Ngoma ya kwanza ni record kwa KD. Alikuwa na studio pale Bura 2014 hivi. 2014, na nilikuwa na huyu msanii anaitwa Emmanuel Dishon.
Niliona alikutag pale mtandaoni kuhusu maswala fulani, ataongelea baadaye. But hiyo time ndo tulifanya naye ngoma ya kwanza, tulikuwa tumeifanya shuleni kule tuliifanya. And then later nikaenda Kilifi nikarekodi ngoma fulani na kina wanaitwa nani? Huyu jamaa alikuwa na ile nyimbo ya list ya mazishi, anaitwa list ya mazishi.
Jakuga zama ndo nani hao?
Sija Kugas, but alikuwa anaitwa huyu jamaa wanakuwaga na studio Kilifi, ilikuwa imevuma hiyo time, ilikuwa na wasanii wengi kina APC walitoka hapo, kina
Si kina APC. Wawindaji.
kulikuwa na producer fulani alikuwa anatoka Kilifi.
J Crack.
J Crack, kwa studio za J Crack. Karekodi ngoma fulani hapo, lakini haikufanya okay, sikuwa pia nafanya sana ma distribution na nini. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ngoma yangu ile tu niweke mdundo, ni share ma link.
Okay.
Alafu pia mziki si eti nilikuwa nimeunini sana.
Au umeweka priority sana.
Na zingine tukafanya na jamaa fulani pale Mtwapa, niliona alishutia Susumila video, anaitwa nani?
Okay. Okay. Mrima ama nani?
Si Mrima. Kuna ngoma fulani Susumila ametoa recently, hiyo video niona huyu jamaa ameshoot nayo.
Okay.
So anyway, mziki tumefanya, ukafika mahali unasema hey, mziki labda inaweza kuwa hautanipea pesa, acha nifanye vitu vingine.
Okay.
Ndo sasa nikiulizia hata sasa hii mambo ya kurudi kwa mziki, ndo naulizia, asking for someone. Hii ni mtu kama mimi ndo nilikuwa nataka nijue the best, kama unaweza nipeleka ama msanii mwenye anachipuka studio hapa Taita zipo ama mpaka niende Mombasa, ama ni studio gani nzuri inaweza toa mziki ambao unaenda na wakati?
Sasa hivi Mungu si Athumani, studio imekuja, ni Sams Media iko pale Voi. Kishuka hiyo njia ya Icon, ni studio nzuri yenye kuna sound nzuri. Ndio imenifanyia kama nyimbo tatu ambazo zinatoka. Hata wimbo ambao unatoka recently Binadamu nimefanya hapo Sams Media. Dear Son nimefanya hapo Sams Media. Producer ni Diblo Matata. Ni studio nzuri sana. Ni studio nzuri sana. But ili studio ikuwe nzuri na sound vizuri kwako, ni wewe ukuwe mkali. Msanii art yako ikiwa safi, mziki wako ukiwa mzuri, uandishi wako ukiwa mzuri, kuna possibility ya kupata hit song. Studio huwa itengenezi hit song, ni msanii hutengeneza hit song.
Ndo studio ijulikane tu kupitia hiyo hit song.
Yes. Yes.
Sema alitolea wapi?
Yani mimi sijawahi kubebwa na studio. Mimi huwa najibeba mimi kwa sababu namrahisishia sana producer kunifanyia hit song.
Kazi.
Sijui ni vile mwenyewe najua production, but I think ni vizuri sana msanii ufanye research vizuri, be sure ukiwa unatoka nyumbani kwamba umeshikilia hit song unapeleka kwa producer. Usiende kubahatisha.
How do you know it's a hit song? Ni chorus ama ni?
I know music. That's why I'm a songwriter. Nimeandikia mastaa kibao. Nyimbo zimefanya vizuri. Nyimbo nyingi tu ziko huku nje zina hit tu, hamjuagi walioandika. Yes.
Ah.
Kweli. Nimefanya nyimbo nyingi sana zimefanya vizuri sana. Vizuri tu.
Unalipwa vizuri ukiandika mtu ama zingine ni kutoa tu?
Si ndio? Si mtu anajua yule Tommy Dee mwandishi. Wasanii ambao nishawaandikia nyimbo wanaambianaga. It's just that huku kwetu Kenya we don't appreciate songwriters. Wanaonaga ukisema kwamba uliandikiwa nyimbo na fulani, kuna vile unaonekana hujui kuandika nyimbo.
Hujui kuandika.
But me personally nishaandikiwa nyimbo. Dogo Rich ashaniandikia. Subiri J ashaniandikia chorus. Yes, it's just a normal thing. Pesa Tupu ashaniandikia song tukiwa studio. And I'm proud because mimi naamini chemistry na kuvibe studio kunaweza pia na hit song than mimi kwenda studio peke yangu. Kwanza sipendi kwenda studio peke yangu kabisa. Kwa sababu naamini vichwa vitatu vinne si kama kichwa changu peke yangu. Yeah, so tafuta tu idea iwe nzuri, idea sana sana sana, idea ya beat na chorus inaweza kukupatia hit song. Usitoke tu nyumbani ukiwa umeandika ngoma yako na kitabu tu, melody yako umepiga tu kwenye kichwa and then you go studio. Tafuta tu mabeat, siku hizi ni mengi sana huko YouTube. Andikia beat ngoma, feel the song, at least ukifika kwa producer mwambie nataka kitu kama hiki na hiki na hiki na hiki. Idea yangu iko hivi na hivi na hivi. Producer anafanya tu kukusharpen, inakuwa rahisi kupata hit song.
Oh, wow.
Yep.
Niambie about your new song. Inatoka lini? What's up with this new song yako ambayo
Ah, goma langu hilo.
ile goma kule mtandaoni limegoma sana?
Ah, goma langu jipya linaitwa Binadamu. Ni wimbo ambao mimi nimeshirikishwa na mdogo wangu anaitwa Vani, Young Vani.
Young Vani.
Yeah, he's a boy from Voi. Mpambanaji sana mdogo wangu. Ni ngoma ambayo inaongelea Inasema tu yani hakuna mtu anakupenda sahii ukiwa unapumua. Utapendwa kama umededi, utapendwa kama umekufa, watakupenda ukikufa. Ushanielewa? Kwa sababu saizi tunachukulianaga tu poa, like nikikwambia mazee man sisikii poa, nasikia mbaya, niko kejani, siko fiti, huwezi kuchukulia hiyo kitu kama kitu nzito. Mazee bro, nimeenda OC, niko Moi hapa naumwa, hebu njoo nisaidie kulipa hii bill. Ni ngumu mtu kuku recognize kwamba huyu msee mazee acha niende nikamcheki.
Kukusaidia.
But once tu umekufa, 50K ya casket itapatikana, sijui pesa ya sound, sijui nini, mang'ombe zitaletwa, malaki yatachangwa, magari watu watajazana kwa magari kuja kukuzika.
Groups.
But at the moment uko hapa duniani, hakunaga mtu ako na time yako. So ni kuwakumbusha tu watu kwamba manze tupendaneni saizi tukiwa hai, ushaelewa? Kwa sababu ukishaondoka umeondoka. Understand? Yeah. Na nafikiri ni kitu yenye imehappen mpaka watu wana feel kitu chenye mimi nimefanya ni weird. Ni sisi Wadavida na watu kutokea huku kwetu Taita Taveta na Coast na Kenya kwa ujumla, ni vile wananibeba, hawataki kunibeba mimi kama wasanii wengine. Ukiangalia Nigerian movies wanatumiaga casket na majeneza. Ukiangalia bongo movie wanatumiaga action movie kila siku, naona watu wanadunga na visu na nini na nini na nini. Hata movie ya Yesu alikuwa anapigwa mijeredi na mapanga na mavisu, na ni watu wameact. Yule si Yesu aliact ile movie, si ni watu. So the end of the day tunashindwa kuelewa this is art, it's just a creativity. I just want to hurt you so that ukumbuke kwamba kuna siku utadedi. Ishi poa na wasee. Kuketi mi kwenda kuingia kwenye casket ilichanganya meneja, ikachanganya director, ikachanganya familia yangu, ikachanganya mpaka mamangu.
Yaani imewachanganya, imewakoroga ama
Hakuna mtu mwenye alikubali mimi niende kushoot hiyo scene. Ilikuwa ni kulazimisha. Mpaka family member nimevimbiwa mpaka jana ndo tumia solve. You understand? But unamuonesha tu kama Nandy ameingia kwa casket. She's a girl. Dulla Makabila kutoka Tanzania ameingia. Stamina ameingia.
hao ni kina nani wanakuinspire?
Sio watu wanaoni-inspire. Mimi natamani kufanya vitu vikubwa. Sitaki kubaki kukuwa upcoming artist. Taita Taveta kutoke msanii ambaye ni mkubwa East Africa. Nisipofanya vitu ambavyo vinafanywa na wasanii wakubwa, nitakuwa lini mkubwa? Kila siku ningevaa suti, nikapendeza, nikavaa chain, nikaenda nikashoot hiyo song yangu ya binadamu. Hakuna mwenye hawangeipea nguvu hivyo.
Ingekuwa kikawaida tu.
But ile sio AI. Nilienda kwa Gracious, nikaomba casket, nikachagua American casket. You understand? Nikajipima, nikaangalia, nikapenda. Director nikamuita akaiona, akapenda jinsi ilivyo.
Ukapenda jeneza.
Director akapenda ile casket jinsi ilivyo, akaniambia itatufaa.
Itakutosha.
Nikaenda Birikani kule kwa mzee Mwatela yule the former MP, kwa shamba yake, nikamwambia mzee, nataka kushoot video iko hivi na hivi na hivi na hivi. Nilimpata sijui madam, sijui ni wife wake ama ni nani yule. Madam tulimpata pale nyumbani. It took me time ile kitu ku happen. Umeelewa?
To have all those people pale kina pesa nani wasanii wote wale.
To have all those people after nimeenda kuomba casket, kwa sababu director ndo alibring up hiyo idea, tukaenda kummeet mwenye pale, mwenye hilo shamba. Wewe unaweza kubali shamba yako kuja kuchimbwa kaburi ambayo hujui nani anakuja kuzikwa? It's very hard. Kwanza hapa Taita Taveta. You understand? Hiyo siku watu wengi walikuja sana kuja kutuuliza tunafanya nini. Unanielewa? After nimeomba, tukatengeneza group ya participants ambao wanakuja kwenye video, na watu walikuja. Watu walikuja. Yaani namba ilikuwa pale karibu watu 30 na. Ushanielewa? Mpaka wengine sikuwaita. Marafiki zangu walikuja. Nilikuja ku feel like kumbe wasanii wananipenda hivi.
Wanakuja mazishi, ndio hiyo ulikuwa unasema.
Na wasee wakakuja manze, tukashoot. It was weird, I can tell you. Kuingia kwa casket.
Ukafungiwa kabisa.
Wakafunga man, joto iko pale bro.
Eh?
Joto iko pale. Ile feeling tu ya pale yani.
Eh.
Ndani ya casket. Si mchezo.
Alafu umefunga macho.
Ufunge macho kwanza unyamaze. Kitu kinaongelewa nje usikii.
Ulitiwa pamba?
Hawakunitia pamba. Sasa si mtaniua sasa, mtaniua sasa.
Si mpambanaji.
Kwa kunde kunbwaga. Kusiwe malavu. So wakaifunga, but uzuri my manager alikuwa pale, wakiona kama nalemewa kidogo nafungua napumua. Kama nalemewa kidogo nafungua napumua.
Usije ukadedi kweli.
Unanipangusa pangusa. But Hata even the first day kulala ilikuwa tricky manake ni noma. Ni noma sana, ni noma sana. It's a tough experience. And nilijaribu sana kuwa treat marafiki zangu ambao walikuwa pale vizuri, ambao walihudhuria. Kila mmoja ni make sure ame feel comfortable, ako sawa, so that tukifanya hii kitu isikue isimuumize mtu yote. But watu wote ambao wameparticipate kwenye ile video wanaelewa ile ni video, kwa sababu waliona the struggle yenye tulistruggle hiyo siku, kubeba casket kutoka kwenye funeral home mpaka location. Huwezi beba na bike na huwezi beba na mikono, utachanganya watu, unaenda kuzika nani? So inabidi ifichwe kidogo, hata iko kwenye pick up and all that, umeelewa?
Kweli.
Majirani walikuja kuja kushangaa ni nini, you understand?
Huyu mzee anazika nani hapa mchana?
So yani kuna vitu vingi sana nyuma, na wajue kabisa kile kitu ambacho kinachofanyika nimegharamika pia. Nimegharamika kwa sababu the end of the day natafuta kuset standards, natafuta kutengeneza kitu ambacho kitakachobadilisha hii imani kwamba hakuna msanii wa Taita Taveta anaweza kufika international
Unless afanye vitu international.
unless afanye vitu international. Sasa vitu international ndo hizi zenye mi nafanya. Ile video imefanywa na director watatu, imefanywa na Kiambati, Bullet Shots na Moonlight. You understand? Wale ni madirector ambao wamejikusanya wakaamua kuvaa ile ngoma. That's why unaona iko na vitu vingi vile. Participants wenye uko pale umewaona, akina Barare, akina MC Chidi na mastaa kibao kwa pale, akina Wamesh, mastaa kibao kwa pale ndani. Umeelewa? So ni kitu ambacho pia kinahitaji confidence na courage. So hii kubelieve like Tommy Dee ameingia Freemason, Tommy Dee anakosea sijui nani, sijui nani, sijui nani. Song yenye inatoka ni gospel, inatoka Tuesday asubuhi mapema. It's a gospel song. Nimeimba kuhusu ukikufa ndo utapendwa. Mastaa kibao ashatumia casket, hata Washira ashatumia jeneza. It's just that hakuingia. You understand? But it's just a normal thing kutumia jeneza. It's just a normal thing. Ni kama kutumia hata hii mic tu kuimba. Ni prop.
Normal thing.
It's just a prop. Ni mindset yako tu na kufeel like, hey, hii kitu nikiwa hai itakuwaje? But inaingilika tu, wala hata haina noma yote ya. Wameni attack sana, bloggers wamenipost, wasanii wameshangaa, presenters wamenipigia masimu and all that.
Jichimbie sana kaburi. Jitie sana kifo.
Jichimbie kabisa utakufa. Hiyo spirit sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Kataa hiyo roho.
Kataa hiyo roho. Jamani, kataa hiyo roho ya kifo. Kataa hiyo roho ya mauti. Wengine wananiambia rest in peace. Rest in peace kaka ni nyingi.
Wacha.
But I rested in peace. Nili rest in peace hapo ndani, nikaenjoy sana. Pazuri sana. Kwanza kuna kamto fulani hivi unalala bro, white tupu, unatulia, unaenjoy, unakaba.
Wewe wacha tu focus na mambo ya watu walio hai bwana.
Lakini don't try that. It's weird.
Hiyo mimi nitafanya vitu vingi, lakini hapo kwa sanduku nitangoja kwanza niende. Hapo
But actors wa movie ni kitu wanatumiaga sana.
Ile mimi labda sijui mtaniwekea kishiki cha shilingi ngapi. Yaani niekewe tu hela mzuri tu, niambie hii scene yako bro, tutaka uact kama umededi ndani ya sanduku. Sema very nice. But creativity mimi mwenyewe naielewa, and I see what you're doing.
Na nipigie tu msumari hapo. Hii binadamu ni chanzo cha creativity ambazo ziko kichwani. The next project sijui mtanibania vitu ama mtanifanyaje, watajua wenyewe.
Watakufukia.
The end of the day I just want to be different. Umeelewa? Hii mambo ya tunashoot tu video za kawaida. Unajua for the longest time hadi wasanii wamekuwa wakini attack. Tommy unapenda kushoot video za kawaida. Tommy unataka kushoot video za kawaida. Upendi kuwa creative. Creativity moja inataka kuwatoa makamasi. Na sijaanza kukua creative. Yeah, hiyo hata si song yangu, ni song ya nimeshirikishwa.
Kweli hapo kwa nyimbo za kawaida I think tunafaa tutoke, because siku hizi hata nimeona music video, ukiisikiza audio na watch video, wasanii wengi the video is like a movie.
Yes. Yes. Yes.
Yani una watch even without ukimute ile music unaweza elewa hii story imeflow ikaishi hapa.
Yes. Bado na understand. Yes. Yes.
Nikisikia Darasa la Saba, ukiona tu vile ameanza kushuti, akimaliza jinsi ameenda mpaka ile story ameifanya kimovie.
Yes. Yes.
Kimovie sana. So inakuwa interesting because On those, on because music video umeinvest, because as it is also part of content ambayo ndo tunafikiria bado itaingiza hela, ita nini, so lazima tuinvest. Lazima
So watu waelewe kwamba nachokiimba lazima nikionyeshe. Yes, na lazima pia nikuwe creative zaidi kwa sababu the end of the day I want to grow. Yes. Mi nimeimba kwa muda mrefu sana, 2013 mpaka leo, sio kitoto. So hii time ya kushindia hapa tunafanya vitu zile zile, naona kama muda unakwenda, nazidi kuzeeka, majukumu ni mengi, nishakuwa mtu mzima. You understand? So inabidi kama ni kutoboa tutoboe mbio mbio, kama ni kutoka tutoke, tuondoke hapo.
Ah, very nice, very nice. Tukimalizia tu, nataka, maana time naona muda unatupa kisogo na nini. Nimeona Madam nominated women rep, eh? Anakushabikia sana. Unajuanaje yule na mbona anapenda mziki wako kiasi hicho? Mbona naona anakufuatilia na kupost.
Nominated MCA or
MC, nominated MCA, yeah.
Nominated MCA.
Madam Patricia.
Patricia Mwashigadi. Patricia Mwashigadi, she is my good friend. The late close friend Paris. She's the one mwenye alinikutanishaga na Madam Patricia hapa Bura kwenye, I think it was Thanksgiving yake, ndo alinikutanishaga naye pale, nikafanya performance na hapo ndo tukaanzaga kuwa marafiki. Amekuwa supportive sana. Ni mtu ambaye ananisupport off camera sana, ananisupport, anapenda anachokifanya na ni rafiki yangu, so hata wewe huwezi kushindwa kumsupport rafiki yako. Lakini pia simsupport tu kwa sababu ni rafiki yangu, namsupport kwa sababu ni kiongozi mwenye anapenda kusupport youths. Jambo lolote ambalo linahusu vijana, huwezi kumpigia Patricia akose kushow up. Hata kama hatakuja, atatia mkono wake. So I think she's a good leader na tukimpa chance she can be a good women rep. Yep.
Very nice. How do you reconcile the death ya Paris? How ilikupataje hiyo habari?
Okay, hiyo habari nilikuwa asubuhi sana. Ilikuwa asubuhi sana, nilikuwa nimetoka nyumbani just within Voi hapo town. Nateremka na hapo shop kwake hapo kwa Mwangi hapo, kishuka hivyo nimefika hapo Coast Bus. Nilipata MC Hussein ameketi mahali analia. Sasa nikaona maybe he's not feeling well. Nikaenda close kidogo, hata nimkaribia, nikapigiwa simu na one of my friend anaitwaga, tunamuitaga Happy New Year, anaitwaga Moha, akaniambia, "Kaka, umesikia habari za Paris?" Nikamuuliza, "Paris gani?" "Yule Happy New Year, yule best yako ule." Namuuliza, "Kipi kimemkuta?" "Ameuma super glue." Kamuuliza, "Kwa nini?" "Ajali, ndugu yangu." Ah, nikakata simu, kuna huyu pengine ananidanga, labda leo ni Fool's Day. Kumfuata Hussein anaambia the same same topic. "Eh, mazee bro, Paris mazee ametuacha bro." "Kwa nini?" "Accident bro." Ilinichanganya. Nilikuwa naenda kinyozi, nilisahau kwenda kinyozi, nilienda kujikuta Maweni na pikipiki ziko Equity na si Maweni, sikuwa naenda kufanya nini. Nikachukulia pikipiki Maweni, nikaenda kwa nyumba kwanza, nikameditate. I really cried because she was my good friend. Alikuwa mshikaji wangu sana, ni mtu ambaye amenisupport sana, ni mtu ambaye hadi ashai kunilipia audio na video kipindi chenye ako Saudi Arabia. Ni shabiki ambaye akinipata nikiperform atakifanya wanachokifanyaga mashabiki wa majuu, yaani anatunza hela. Ni mtu ambaye nikichelewa kutoa nyimbo ananipigia simu, "Kaka, unafeli wapi?
Vipi?
Mbona miezi 3 alafu sisikii, vipi? Mbona uachii?" Unaelewa? Ni yule mtu ambaye ni familia, alafu pale kwenye kwa naishi ni karibu, yani anaishi kwenye ghorofa alafu chini yake ni sehemu ambayo mimi hunyolewa. So nikiwa nimeenda kinyozi natumia wifi ya kwake nyumbani. Nikifika na mtext naomba nimefika, anatokea kwa dirisha pale ananisalimia, alafu anashuka, tunapiga story pale kinyozi. Ilikuwa ikienda sana ni kama siku 3 siku 4 hatuonani, tuko tunaona almost every day. Ushanielewa? Ni mtu ambaye before afariki tukawa tumeongea kama juzi yake. Ushanielewa? So nilikuwa kaka yake na alikuwa dada yangu, alikuwa rafiki yangu sana. So I lost a friend nikiwa nyumbani, kwa sababu nilishindwa nitafanya nini, nilishindwa nitatafuta nani, nilishindwa kubelieve kwamba ameondoka.
I called Vani kwa sababu Vani was his neighbor, her neighbor alikuwa ana wako naye sana hapo. Nikamuuliza, "Kaka, hapa tunafanyaje?" Ndo ashauma super glue hivyo kaka. Ako Vesu anashukishwa Voi. Nilishindwa kwenda kumwona mara ya kwanza kwa sababu ilinichanganya sana. Hiyo day nilikuwa niko na studio session. Ushanielewa? Mi nikaenda studio session. Kwenda studio session brother, sioni kama tutafanya ile project. Mazee, nimepoteza best yangu sana na vocal yangu leo haiko sawa. Nilikuwa hadi na mafua, maanake nilishinda kama nalia sana siku nzima.
Unalia.
So tukiwa pale studio, watu ambao tulikuwa nao pale, they can tell. Nikamwambia tu tafuta tu beat yenye iko emotional. Ushanielewa? Song ya Peris ndo nyimbo ambayo nilirekodi kwa muda mfupi sana. Only 20 minutes. Kwa nimemaliza kwa sababu it was a freestyle. Sijui hata nilimalizaje kuirekodi. Pale pale nikampigia Bullet nikamwambia, "Kaka, kama uko na kamera yoyote ama anything, njoo studio, we need to shoot this video now. Nataka asubuhi song ikuwe YouTube." So the same day tukarecord, the same day tukashoot, the same day tukafanya mastering, the following day tuka-upload YouTube. Ushanielewa? And it's because alikuwa mshikaji wangu sana. Yeah, alikuwa da, I really lost my close friend. Siwezi hata sipendi hata kuimagine kwa sababu kufikia sasa hivi sijui ni nani mwenye anaweza kureplace Peris kwa life yangu. Yeah, sijui. Yeah.
Pole sana.
Nashukuru. Sipendi hata kuimagine kwa sababu hiyo song after imetoka sikuwa natarajia kama hata inaweza ku make sense sana hivyo kwa masikio ya watu. Juu mimi sikuwa natoa eti sijui trend ama ifanye vizuri. Nilitoa kwa sababu ni mtu ambaye ni it was just a tribute song, nimefanya tu ili watu wajue, like sikuwa na kitu kingine naweza kumappreciate, yani kumshukuru Peris juu siwezi mlipa.
Tribute to.
Nikaona let me just sing for her, na pengine akiwa huko mbele anaweza kukumbuka alivyonifanyia. Niliparticipate kwenye msiba wake sana. After 2 days nilienda pale morgue, tukamwona, alikuwa ameumia sana, ameharibika sana na nini. Yeah, tukafanya fanya michango na marafiki, tukamzika vizuri sana. I gave my best. Yes, kwa sababu da. Yeah, na watu wasishikanishe na nyimbo yangu sasa hivi kwamba Utapendwa Ukifa. Hii song ya Utapendwa Ukifa hata Peris alikuwa anaijua. Ni ngoma ya kitambo. Hii song yenye nimefanya niingie kwa casket ni nyimbo ya kitambo sana. Iko na kama miezi 3 hivi.
Oh.
Sio nyimbo ya sasa hivi. So mtu yote asijaribu kuigonganisha na hiyo.
Oh, okay.
Hii ni nyimbo ambayo ilikuwa itoke before. Lakini sasa hii time yenye anafariki ndio tulikuwa tuisubmit. Ika have hata kunyamazia manager kidogo kwa sababu sikuwa kwenye moment ya kufanya kupanga ile project. Hata manager alifanya kuja kuona video ngoma ya YouTube. Sikumwambia kwa sababu niliona bado nikimwambia ataniambia tuketi mezani tuongee.
Hiyo ngoma ya Paris.
Na mimi sitaki kuongea na mtu, mimi nataka tu kufanya. You understand? Yeah, so yani da. Na sijawahi kumwambia mtu. Yeah, na sidhani kama naweza ambia mtu tena.
Jaimbia hata Raila.
Sijawahi ambia Raila. Raila was not my friend. Yeah, so man, I lost my good friend. So siwezi sipendi hata kuifikiria sana.
Pole bwana. Pole sana. Wadau, naona tumalizie hapo kwa leo.
Haya.
Big up. Kazi unafanya ni nzuri.
Nashukuru sana.
Tunangoja chuma hicho Tuesday. Ngoma kali.
Watu wasubirie tu kazi safi, watu wangoje tu mziki mzuri.
Tutarajie mengi mazuri.
Watu watarajia mengi. Wakuponda endelee kuponda, kupenda endelee kupenda, wakusupport endelee kusupport, kwa sababu the end of the day we have to grow. We have to grow. Hii mambo ya tubaki hapa hapa kila siku.
Nikitaka collab na wewe nafanyaje?
Jamani, si kuna namba meneja wangu.
Pole pole.
Mbona kama unataka kunipata kichwani? Eh? Inawezekana tu, inawezekana kabisa. Collab inawezekana. Napenda kufanya collab sana kwa sababu pia mimi napenda kujifunza kutoka kwa wasanii wenzangu.
Au si?
Yes.
Morali mazee.
It's been nice.
Mimi ndio msanii wa Taita Taveta ambaye nafanyaga collab na msanii yoyote.
Kweli?
Yes, nafanyaga collab as long as you are talented. Bas, me I'm good.
Nitajaribu kupiga freestyle ingine hapo nyuma ya kipindi uone kama talent nayo au vipi.
Litakukuta jambo.
Bwana manager utatusaidia hapo. Manze, thank you for coming. It's been nice having you here.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Nimejua mengi about you na najua wanaokuwatch wengi wamejua mengi about you.
Yeah, thank you. Yes.
And let's keep on supporting mazee our talent and everything.
Sure. Yes. Nashukuru.
Mazee, all the best, bro.
Nashukuru sana.
Karibu tena.
Uendelee kuwekelea, uendelee kupush manzee, mimi napenda kipindi yako sana.
Thank you, bro.
Nimekuja kwa sababu naipenda. Grading iko poa, mic ziko sawa, you know how to interview everyone, so big up to yourself.
Shukran.
Hongereni sana watu wa camera, setup nini. Mko vizuri sana. I think hii ndio podcast kubwa huku Taita Taveta.
Kama vile wewe ni msanii mkubwa.
Umeona, eh? Nimekuja kwa sababu napenda.
Vitu vikubwa, wapenda vitu vikubwa.
Mi ni shabiki yako sana. Mi ni shabiki yako sana, that's why nimekuja.
Nashukuru.
Yeah.
Tumeongea sana pale TikTok, najua tumekuwa tukifollowiana.
Yes. Yes.
Thank you manze for giving us this time.
Nashukuru sana. Project ikitoka wapatie watu waangalie, tupush manzee kazi, kwa sababu the end of the day sisi ndo mayouths na sisi ndo tunafaa kuipeleka.
Amazing. Sure.
Na pia kaunti wafanye fanye maneno, wache jokes.
Tusukume hapo Madam Patricia, endelea kufanya hiyo kitu.
Patricia ako vizuri, atafanya mandingo, hana noma, hana baya kama Nyamwiga Kifa House. Ndo manake.
Naomba ukatie hapo maana hii misemo.